Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeanza kufufua miradi ya maendeleo iliyokwama eneo hilo. Gavana George Natembeya akizindua ujenzi wa uwanja wa Kenyatta utakaogharimu takriban shilingi milioni 900 utakapokamilika.
Ndiyo mechi ya mwisho inayosakatwa kabla ya ukarabati wa uwanja huu wa Kenyatta mjini Kitale. Licha ya kutengewa pesa, ni mradi uliokwama kwa zaidi ya miaka 9 sasa. Serikali ya kaunti ikitoa zabuni upya kwa mwanakandarasi mwingine kutekeleza kazi hii.
Huu mradi utagharimu shilingi milioni 657 kwa awamu ya kwanza. Tulikuwa tumeweka two phases. The total project tukimaliza yote nitakana kuteka about 900 million.
Na nataka kuchukua hii nafasi kuomba mwanakandarasi awape vijana wetu kazi, na nataka pia kuambia ya kwamba tutatafuta viwanja zingine yenye zitatumika kazi ikiendelea hapa kwa stadium.
Serikali ikiahidi kuwa ujenzi wa mradi huu unapaswa kuchukua mwaka mmoja unusu, lakini kuna uwezekano wa kuukamilisha chini ya mwaka mmoja iwapo mwanakandarasi atapewa ufadhili na msaada wa kutosha.
Sisi hatutaki tukae hapa muda mrefu sana. Amekubali anaweza kufanya usiku na mchana ili hiyo 6 months ya juu haiweze kusave.
Kucheleweshwa kwa usambazaji wa pesa za matumizi walizotengewa kunaonekana kuhujumu maendeleo katika eneo hili, akifichua kuwa wamepokea pesa za miezi 2 pekee tangu kuingia afisini.
Kwa hivyo ndio challenges za funding ambazo tuko nazo, na hutaki mradi kama huu uanze kurun into challenges kwa sababu serikali haija release funds. Sisi tumeweka budget, pesa tumeweka kwa budget na tuko na hakika kwamba hiyo budget itakuwa funded.
Kwa hivyo sisi kama watu ya Kenya Kwanza tunasema ya kwamba tutamuunga mkono. Tunaomba viongozi wa kule juu kama yale maendeleo aliomba mambo ya prison, hiyo prison apatiwe governor afanyie watu kazi.
Serikali iliyopita iliweka mamilioni ya pesa katika majengo haya, lakini sasa yote yatabomolewa. La kusubiriwa ni je, fedha zilizotumika katika eneo hili zitawajibikiwa aje? Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, Uga wa Kenyatta, kaunti ya Trans Nzoia.